Usilie Rehema, ikiwa ni sehemu ya mwisho kabisa, sehemu ya 10. Mtunzi ni Love Kijogo, msimulizi naitwa Anko J underscore pale Instagram. Karibu. Alionekana kijana Isa nguvu zikimwishia, akaona hastahili kabisa kuendelea kuwa hai tena katika huu ulimwengu. Kila ilipokuwa inaitwa siku mpya kwake ndipo yeye mateso yalizidi kuongezeka. Isa alitamani siku zirudi nyuma aweze kuwahudumia wazazi wake, lakini hakuweza kwa sababu wote walikuwa tayari wamepumzishwa katika makao yao ya milele. Madaktari ndio watu pekee waliotambua ukweli wa afya ya Isa, japo walijaribu kumtia moyo kama ilivyo kawaida yao pindi wanapoona mgonjwa asilimia za kupona ni ndogo sana. Baada ya kuwa Isa amekaa muda mrefu wodini, ilibidi wamruhusu arejee nyumbani akapate kupumzika, huku akiendelea kutumia dawa ambazo atapewa hospitalini hapo. Japo madaktari walijitahidi sana usiku na mchana kuhakikisha Isa anapata nafuu, ila haikuwezekana. Ikabidi waruhusu akapumzike mpaka pale safari yake ya mwisho itakapomfika. Kauli ya Isa kuambiwa arejee nyumbani kiukweli ilimuumiza sana. Ilifanya maumivu makali yazidi kutapakaa karibia kila kona ya mwili wake. Alianza kulia upya huku akitoa kauli za kulalamika ya kwamba Isa, mimi leo sina kauli tena katika ulimwengu huu. Naonekana kama mwenda wazimu mwenye kutoa harufu kali sana. Ni bora hata makazi yangu yangekuwa hapa hapa hospitalini, angalau madaktari wangenifariji. Nitaenda wapi mimi? Sina nyumba, sina ndugu ambaye ananihitaji kwa sasa. Ni bora wazazi wangu wangekuwepo, lakini kwa mabaya niliyowatendea sijui kama wangethubutu kunipunguzia maumivu haya. Leo jeuri yangu imejificha katika majeraha yangu. Utajiri wangu umegeuka machozi ya damu. Hakika dunia haina mwenyewe. Mke wangu Rehema sijui wapi alipo. Natamani angalau nimuone, ila sitaweza sababu ya upofu wangu wa macho. Nimelia sana, lakini bado maumivu yangu yako pale pale. Isa alijitahidi kupapasa huku na kule, hatimaye alifanikiwa kumshika mkono daktari, kisha akamwambia, Daktari, hivi ni kweli mmenichoka mpaka kufikia hatua ya nyinyi kuniruhusu mimi nirejee nyumbani? Naombeni mniache nife hapa hapa. Hakuna mtu anayetamani kuniona tena. Niliishi maisha ambayo hayafai hata kuelezea daktari. Nilijivika ufalme, nikatumia pesa zangu kwa nyanyasa wanawake, nikasahau ya kwamba na wao ni binadamu, maumivu wanayasikia. Leo siwezi kuona dokta, siwezi kutembea. Yaani nimekuwa mtu tofauti kabisa. Kinachoniuma zaidi, sina nyumba tena zaidi ya kaburi. Sina shuka tena zaidi ya sanda na udongo mzito nitakaowekewa na wasamaria wema watakaokubali kunisindikiza katika ile safari yangu ya mwisho. Kwa nini niliishi kwa visasi? Nikasahau ya kwamba adabu ni johari ya moyo. Kumbe ni afadhali kuchukiwa na kiongozi kuliko kuchukiwa na watu. Natamani nisimame kwenye mnara mrefu sana niombe msamaha dunia nzima wapate kunisamehe. Maumivu nilionayo ni adhabu tosha. Kama ningelijua ipo siku nitakufa kwa mateso kiasi hiki, ningeliuza mali zangu zote na kuwagaia maskini, ila ni kama nimechelewa dokta. Isa damu zilianza kumtoka mdomoni, hivyo alishindwa kuendelea kuzungumza. Alifumba kinywa chake huku akiwa ameikunja sura yake kuashiria kwamba ni maumivu makali yalikuwa yakipita katika mwili wake kwa wakati huo. Daktari alitikisa kichwa chake katika hali ya huzuni sana. Akaivua mioni yake akamtazama Isa kwa umakini wa hali ya juu sana. Ndipo daktari alijikuta chozi likimdondoka katika jicho lake moja la kushoto. Daktari alichukua kitambaa chake akajifuta uso wake, kisha akamshika Isa mkono na kuanza kumwambia, hakika nami nimekuwa shuhuda wa maumivu yako. Usikate tamaa ya kuendelea kuishi tena. Najua kabisa hata ukiwa nyumbani unaweza ukapona, kwa sababu hakuna jambo linaloshindikana.
Mbele ya Baba wa mbinguni hakuna linaloshindikana. Cha msingi ni wewe kumtumainia yeye na kumkabidhi maumivu yako. Basi naye atakupumzisha mahali salama pasipokuwa na mateso ya aina yoyote ile. Natambua wazi kwamba mtu ni afya, mtu ni utu. Hivyo nakuomba usiendelee kulia tena. Wakati wako wa kutabasamu unakaribia. Wakati daktari akiendelea kuzungumza, kwa mbali ilisikika sauti ya Isa ikisema, Daktari, nisaidie mahali pa kwenda kuishi mpaka pale nitakapofikwa na umauti. Tumaini langu la kuendelea kuishi limetoweka. Ila nasikitika sana kuona naondoka katika dunia hii bila kuona na familia yangu. Bado haitoshi, kama ningeweza kutembea ningeenda kwenye makaburi ya wazazi wangu na kuomba msamaha, japo siku za nyuma nilitema mate katika makaburi yao. Leo navuna matunda ya jeuri yangu. Hakika mshahara wa dhambi ni mauti. Wakati Isa akiendelea kulia na maneno ya huzuni yakitoka ndani ya kinywa chake, wagonjwa wote pale machozi yalikuwa yakiwabubujika, huku akiamini ya kwamba kumbe wao bado hawajateseka kama Isa jinsi anavyokumbana na maumivu hayo. Kuna mzee mmoja alifika wodini hapo kumjulia hali mgonjwa wake, ndipo akayasikia vyema maneno ya Isa ya kwamba karuhusiwa kurejea nyumbani, lakini hata hana kibanda cha kwenda kuhifadhi mbavu zake. Hakika mzee huyo alihisi mapigo yake ya moyo yakimwenda mbio sana, nafsi yake ikamsukuma amsaidie Isa. Basi mzee huyo akasogea karibu na kitanda alicholala Isa. Alipomtazama vizuri akagundua ya kwamba Isa haoni. Hakika mzee huyo machozi yalianza kumdondoka huku akisema, Dunia, ni kitu gani wewe uliokosa huruma? Kwa nini unatesa vijana wadogo kiasi hiki? Ewe Maulana, mtazame huyu kijana, muokoe katika hii adhabu, mwinue asimame upya, apate kuutangaza utukufu wako. Kumbe kijana haoni, hiyo haitoshi, hawezi kutembea tena. Natamani kijana huyu apone. Naona kama dunia imemtenga. Tangu nimefika hapa sijaona hata ndugu wala rafiki aliyekuja kumjulia hali kijana huyu. Mzee huyo hakuzungumza tena kutokana na maumivu aliyoyapata Isa, yakaugusa sana moyo wake. Akaona kama yeye ndiye aliyezama katika dimbwi hilo la maradhi yasiyokoma. Mzee alijikaza, akayafuta machozi kisha akamshika Isa huku akimwambia, pole sana kijana, japo sina kipato kikubwa cha kukusaidia, lakini nitakupangisha chumba kimoja. Nitakuwekea na kagodoro, angalau upate sehemu nzuri ya kupumzisha maumivu hayo. Sitaishia hapo, kuna mwanamke mmoja atakuwa anakuletea chakula. Asante sana, mimi yangu ni hayo tu. Mzee huyo hakutaka kuonekana ya kwamba ana pesa nyingi sana, lakini kwa waliokuwa wanamtambua walijua ukubwa na wingi wa mali alizokuwa na miliki. Isa alikuwa amenyamaza kimya. Hatimaye mzee huyo aliweza kuondoka na Isa mpaka kwenye kile chumba ambacho alimwahidi pindi walipokuwa hospitali. Basi Isa alilazwa kitandani. Alikuwa akionekana kama mtoto mdogo. Mwili wake ulidhoofu sana Isa. Hata kula kwake kulikuwa ni kwa shida sana. Mzee alimwaga Isa kisha kaondoka huku akimwambia kwamba muda wowote ule utaletewa chakula na mwanamke mmoja. Baada ya nusu saa kupita, Isa alisikia vishindo vya watu wakiingia ndani, lakini hakuwa hata na nguvu za kuzungumza zaidi ya kutetemeka kutokana na baridi iliyokuwa ikipenya katika mwili wake. Mwanamke huyo alifika akaanza kuandaa chakula, lakini ghafla alipomtazama Isa usoni aliangua kilio kizito sana huku akiwa anapiga kelele. Ndipo kijana wake akamuuliza, vipi mama, mbona unalia? Mama, nakuuliza wewe, mbona unalia, kulikoni? Mwanamke huyo hakutaka kujibu kitu chochote kile, ila alipoona mwanaye anazidi kumuuliza ndipo akamjibu ya kwamba, mwanangu, nenda kwenye ile gari yetu kachukue maji, kwani nimeyasahau kwenye gari. Kijana alienda mpaka ndani ya gari Kisha akaleta yale maji. Lakini alishangaa kuona mama yake akiwa anaendelea kulia mpaka macho yalianza kuvimba. Ilibidi amuulize tena mama yake. Mama, kumbuka mimi ni mwanao. Naomba unieleze umepatwa na nini mpaka ufikie hatua kulia kiasi hiko mama? Hatimaye mama alifungua kinywa chake na kuanza kumjibu mwanaye. Nisikilize kwa umakini wa hali ya juu mwanangu. Maskini hana kinyongo. Ujinga ni sumu ya maisha. Mpiga ngumi ukuta huumiza mkonoe. Mwanangu, kumbuka mimi ni mwanamke, hivyo nalia na mengi pindi nilipomtazama mgonjwa huyu, maumivu anayoyapitia. Hakika yametonesha makovu yangu ambayo yalikuwa yameanza kukauka katika moyo wangu. Nilijua sitakuja kulia tena, ila leo nimezama tena katika bahari iliyojawa na damu zisizokuwa na hatia. Mwanangu, najua hujaelewa kabisa nini namaanisha, lakini ipo siku utaelewa. Tuombe uzima ndio silaha pekee iliyobakia ya wewe kutimiza ndoto zako. Isa akiwa kitandani alisikia sauti ya mtu akiwa analia kwa ajili ya maumivu yale aliyokuwa anayepitia yeye. Ndipo Isa akajaribu kuzungumza akashindwa. Hakukata tamaa. Isa alijaribu tena kwa mara ya pili kwa mbali, akatoa sauti hafifu sana akiwa anasema ya kwamba, msinililie mimi. Msinililie mimi. Hizo nguvu mnazotumia kunililia hapa zitunzeni, zitafaa sana siku ile mtakayokuwa mkinichimbia kaburi langu na kunitupia udongo. Iacheni dunia initandike viboko, kwani yote haya niliyataka mwenyewe. Nilijifanya Mungu mtu nikasahau dunia haina mwenyewe. Kutokana na mdomo wa Isa kuvuja damu, hivyo hakuwa na uwezo wa kuongea muda mrefu. Giza nalo lilianza kuingia kwa fujo. Ikabidi kijana amwambie mama yake, Mama, turudi nyumbani. Naona giza limeingia sasa. Kama ni chakula tumeshakifikisha kwa mgonjwa. Mwanangu, mimi siwezi kuondoka, acha niendelee kubaki na huyu mgonjwa. We chukua gari uende nyumbani. Kijana alipokea ufunguo wa gari kisha kaondoka. Lakini kabla hajaliondoa gari alianza kujiuliza maswali mengi sana. Kwa nini mama yangu amebadilika ghafla analia kwa mgonjwa asiyemfahamu? Sipendi kuona mama yangu akiwa analia jamani. Natambua wazi hakuna kama mama. Na mimi ndiye mwanae na tegemeo lake. Lakini leo nashangaa tu mamangu anapoteza furaha yake ghafla. Hapana. Natamani kuona mama akirejea katika furaha yake ya awali. Ila acha niwashe gari niondoke. Lakini kukipambazuka nitamfuata mamangu. Wakati Isa akiwa kitandani alijaribu kujigeuza huku na kule, akijua labda anaweza kuupata usingizi, lakini hakufanikiwa kabisa, zaidi ya kuendelea kupata maumivu hasa katika mbavu zake. Kulia alichoka, na hata alipojaribu kufanya hivyo bado sauti iligoma kabisa kutoka. Mwanamke yule aliyekuwa amemletea Isa chakula, yeye alikuwa amejilaza chini katika sakafu huku akiwa analia. Kila alipomwona mgonjwa Isa akiwa analia, basi hata yeye alishindwa kulizia chozi lake, akaamua liache liendelee kumchuruzika. Ghafla hali ya Isa usiku huo ilibadilika. Shingo ilianza kuvimba na kuwa nene mithili ya nguzo ya umeme. Tumbo nalo lilizidi kuvimba kama mama mjamzito. Isa alianza kukohoa mfululizo huku akiwa anatapika damu. Kiukweli alizidi kulia. Alijaribu kupiga kelele lakini sauti ilimsaliti na kugoma kutoka kabisa. Damu zilianza kumtoka puani na masikioni huku mdomo wake ukiwa unatetemeka. Isa akiwa kitandani alianza kujisaidia haja kubwa na ndogo. Kiukweli chumba kizima kilitawaliwa na harufu nzito isiyokuwa ya kawaida. Hewa ilizidi kuwa nzito ikamfanya mwanamke yule amke pale chini na kwenda kumtazama mgonjwa. Kiukweli alipomtazama tu alijikuta anadondoka mzima mzima na kupoteza fahamu papo hapo. Hatimaye Rehema fahamu zilirejea, ndipo akatembea kwa kutumia magoti mpaka alipokuwa amesimama mzee Omari, kisha akaanza kumweleza. Nashukuru sana mzee Omari kwa huruma, Kwa huruma yako na ukarimu pia. Mzee Omari, huyu ndiye mume wangu aliyenitenda hivi jinsi nilivyo. Narudia tena, asante sana. Sina cha kukulipa. Ulinisaidia mimi ukanipeleka nchini Omani nikatibiwa, kama hiyo haitoshi ukanipa na miradi ya biashara mimi pamoja na mwanangu Juma. Mpaka leo tunamiliki gari. Mungu akuzidishie sana Mzee Omari, kwa sababu umemsaidia Isa pia. Pasipo kujua kwamba ni mume wangu umemsaidia. Hakika dunia nzima imeshuhudia moyo wako. Moyo wako wa majitoleo. Narudia tena mzee, mimi pamoja na familia yangu hatuna cha kukulipa. Rehema alipotulia kidogo, huku akiwa ameuziba mdomo kwa kutumia mkono wake ili sauti ile kilio chake isisikike kwa Isa. Ila mzee Omari alimshika Rehema mikono na kuanza kumwambia, Usilie Rehema. Usilie Rehema. Usilie Rehema. Daima najua ulitamani kuwa na familia bora sana. Daima ulitamani kutabasamu kama wanawake wengine walioko ndani ya ndoa zao. Ila kwako wewe ilikuwa tofauti. Na kusihi sana mshukuru Mwenyezi Mungu, umeweza kukutana na mumeo akiwa hai. Usinishukuru mimi kwa haya yote nilokutendea, ila tumshukuru yule ambaye anatugawia pumzi, anatugawia uhai, Kwani kwa sababu bila yeye sisi binadamu sio kitu. Mimi nawapenda sana na mmeandika historia mpya yenye ujumbe mzito katika maisha yangu yote hapa duniani. Juma alimzuia mzee Omari asiendelee kuzungumza, huku akimwambia, hapana mzee, usiseme hivyo. Mimi nina hasira sana na huyu baba. Naomba anieleze ni kwa nini aliamua kumnyanyasa mama yangu akanikana na mimi. Ila leo gari yangu ndio imekuwa ikitumika kumletea chakula. Nampenda sana mamangu, uvumilivu wake ndio umefanya mimi kuwa hai mpaka sasa. Maskini ya Mungu, mamangu alipigwa na baridi akatendewa vitendo viovu, haikutosha akajitosa kwenye nyumba ambayo ilikuwa ikiwaka moto kwa lengo la kuniokoa mimi. Nasema asante sana mama, ila huyu baba siwezi kumsamehe, siwezi. Juma hakutaka kuzungumza tena, ila kwa mbali ilisikika sauti ya Isa akiwa anasema, naomba unisamehe mwanangu, nione huruma. Haya maumivu nilionayo ni adhabu tosha. Nisamehe mwanangu, mimi ni baba yako. Kumbuka nikifa hutapata baba mwingine hapa duniani mwanangu Juma. Baba yako najiona kama mzoga uliotelekezwa porini, sio kwa harufu hii inayonitoka. Mwanangu, nakufa. Nakufa mwanangu, nisamehe Juma, kabla sijaiaga dunia nakufa mimi. Isa hakuweza kuendelea kuzungumza tena, bali alizidi kutapika njano na mwili mzima ulibadilika rangi ukawa wa njano. Rehema alisimama akamfuata mwanae, kisha akapiga magoti mbele ya mtoto wake huku akimwambia, Juma mwanangu, naomba msamehe baba yako, muone huruma. Mambo ya dunia yalimteka yakamfanya aamini pesa ndio kila kitu. Ila leo yuko peke yake kitandani akijuta kwa maumivu anayoyapata. Juma mwanangu, damu ni nzito kuliko maji mwanangu. Jifunze kusamehe mwanangu. Hebu tazama, nimepiga magoti mbele yako, sikia kilio changu mwanangu. Kitendo cha Rehema kupiga magoti mbele ya mwanae Juma kilimuumiza sana mtoto huyo, akajikuta machozi yakimbubujika kwa wingi sana. Ndipo Juma akafungua kinywa chake na kumwambia mama yake, mama yangu mpendwa, maneno yako na chozi ulilolimwaga mbele yangu limeuchoma sana moyo wangu. Natamka mbele yako mama na mbele ya Muumba wetu kwamba nimemsamehe baba. Narudia tena, nimemsamehe baba kwa yale yote aliyotufanyia. Sina mengi ya kuzungumza mama yangu, sababu moyo wangu nahisi kama vile umetobolewa kwa msumari wa moto. Ghafla hali ilibadilika pale ndani baada ya Isa kuanza kulia huku akilalamika ya kwamba kifua kinambana. Rehema alijaribu kufungua madirisha yote ili hewa ipate kuingia, lakini bado haikusaidia kitu. Ila Isa alimwita Rehema pamoja na mwanae, kisha akawaambia, asanteni sana kwa kunisamehe. Tumekuwa familia bora ambayo imeishi kwa muda mfupi nikiwa hapa kitandani. Sina budi kuacheni ili muishi kwa amani. Safari yangu imeishia hapa.
Rehema mke wangu, we ni mwanamke wa kipekee sana. Naweza kusema hivyo pamoja na niliyokutendea, bado umenithamini na kutambua ya kwamba mimi ni mumeo. Acheni nikapate hukumu yangu kwa yale niliyoyatenda hapa duniani. Kwaheri ni familia yangu. Japo najua huzuni ya milele itatawala ndani ya nafsi zenu. Mungu abariki. Isa alipomaliza kuzungumza maneno hayo alifumba macho yake taratibu, hivyo akawa amefariki tayari, maskini ya Mungu. Rehema pamoja na mwanaye walilia sana pasipo kunyamaza. Ndipo Rehema akasogea kitandani akaushika mwili wa mume wake huku akisema, mume wangu, kwa nini umeondoka peke yako na kuiacha familia yako? Mbona tumekusamehe tayari? Nakuomba urudi mume wangu, japo natambua wazi kifo ni njia ya kila mmoja wetu. Mume wangu, nimepiga magoti mbele ya mwili wako nikikuombea msamaha kwa wale wote uliowakosea. Isa mume wangu, taswira sura yako itazitesa mboni zangu kwa kipindi kirefu sana. Jamani, moyo wangu, moyo wangu, siwezi kuzungumza tena, siwezi. Mzee Omari ilibidi achukue jukumu la kumtuliza Rehema pamoja na mwanaye. Haikuwa kazi nyepesi, lakini alifanikiwa. Ndipo wakakumbatiana wote watatu, huku Rehema akisema, japo nitakuwa mpweke katika maisha yangu yote hapa duniani, ila nitaendelea kuwajuza watu ya kwamba dunia tunapita. Sisi ni kama wakimbizi, tuishi kwa kuheshimu kila mtu, tukitambua wazi ya kwamba hakuna atakayeishi milele. Ewe mwenye kiburi, ipo siku utapumzishwa na kiburi chako ndani ya kaburi. Ewe mwanaume, mpende mkeo, usimnyanyase hata kama umemtolea mahali. Kifo hakibagui tajiri wala maskini. Isa mume wangu kaacha historia pana na ya kustajabisha katika ulimwengu huu. Mungu wabariki nyote wenye kuamini na kumtegemea yeye katika maisha yenu yote hapa duniani. Msikilizaji, na huu ndio mwisho wa simulizi hii inayoitwa Usilie Rehema. Niliyekusimulia naitwa Anko J underscore pale Instagram.